Wa mbinguni. Na ndiyo maana naenda kumalizia andiko la mwisho. Andiko la mwisho, mtu mwingine ambaye alimpenda Mungu kwenye maisha yake, Danieli, ile sura ya 6, utasoma kuanzia mstari wa 10 mpaka ule, hata ukimaliza package yote mpaka wa 28. Nisome mistari michache. Danieli sura ya 6, nianzie mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefungwa, yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua mbele za Mungu wake na kusihi. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme kuhusu habari ya ile marufuku ya mfalme. Je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako ewe mfalme atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakamwasema mbele ya mfalme yule na Danieli aliye mmoja wa wana wale waliohamishwa wa Yuda, hakujali wewe mfalme wala ile marufuku ulioitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya akakasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa kwa mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya, atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tanuru, naye mfalme akalitia muhuri. Huyu ni Danieli. Ukiendelea kusoma hiyo habari, kwa sababu Danieli alimpenda Mungu wake, hakukubali kusujudu sanamu ya mfalme. Alisema hata kama utanitupa, kwa sababu nampenda Mungu, hata niacha hata siku moja, hata nitetea, nitatoka mzima kwenye ile tundu la simba. Maandiko anasema alipotupa wale simba wakaenda kuwa marafiki wa Danieli, wakaanza kuzungumza. Wale simba wakasema, ni wewe umekuja huko ambaye tunaambiwa unampenda Mungu wa mbinguni, unamwabudu yeye peke yake. Ndio, karibu sana, kaa hapa, urelax, upumzike. Sisi tuna njaa, tuko kwenye maombi ya kufunga, tutafungua kesho asubuhi, tuko kwenye mfungo. Karibu hapa Daniel, na wewe unafunga? Ndio, hata mimi ni mfungaji. Karibu Daniel, uendelee kufunga pamoja na sisi, maana kuna taarifa tumezipata kwamba kuna watu kesho watatupwa kwenye hili tundu, tutawadaka kabla hawajafika. Karibu hapo shuhudie. Ile watakapotupwa, wewe utakuwa umeshamaliza mfungo, utakuwa umeshatoka, umeenda zako. Maandiko anasema asubuhi mfalme akaenda akaamuru kwamba lile jiwe litolewe, halafu Daniel akatoka akiwa mzima. Halafu maandiko anasema wale wote ambao walimshitaki Danieli, kesho yake familia zao na watoto na wake zao, hata kama walikuwa wamesuka Kilimanjaro, twende tupa pale kwenye tanuru ya moto. Wakina mama wamejinakshi vizuri kwenye kioo, wanaenda kwenye ibada, wanaenda kutupa pale. Simba wanasema tuna njaa, tuko kwenye maombi ya kufunga, tulifunga kwa ajili ya Danieli aweze kupona, awe rafiki yetu Danieli. Nakwambia Mungu huwa anageuza, wakiweka kikwazo mbele zako kwa sababu nampenda Mungu, kitafagiliwa, kitatupwa, wala haitaweza kukupata wewe. Mpende.
Bwana Mungu wako. Kataa dhambi, kataa maovu, kataa kila jambo ambalo nakufanya limkosee Mungu wako. Kataa, walikatae. Heri udhalilishwe, lakini kwa sababu Mungu hautadhalilika hata siku moja. Siku moja watakuja wenyewe, wataomba gari, wataomba maziwa, wataomba mikate kwako, wanasema twende kwa David. Hapa tumesikia kuna DMM, twendeni pale tukafinyangwe, tutengenezwe, twende tukahubiri Injili. Wakifika hapo sio na maswali mengi, waambie umekanyagwa na nani kwanza? Aliyenikanyaga ni fulani. Kaa hapa, chukua maiki, ingia hapo hubiri, nikupime kwanza, nione kama unahubiri Injili. Akisimama hapo akisema jamani, tumieni maji, mwambie toka, nenda zako, sisi hatutaki maji, tunataka Injili ya kweli ya Yesu Kristo. Akisimama akitangaza chumvi, toka, hatutaki chumvi, tunamtaka Yesu aliye hai. Mimi mwenyewe ndiyo chumvi ya dunia, nahitaji watu wanisome, waone ladha yangu ya matendo yangu ya kwamba ni mema. Haleluya!
Amen.
Hey, hiyo ndiyo Injili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoka Danieli, ile familia ikachukuliwa ikatupwa. Maandiko yanasema wale simba kabla hawajatua kwenye shimo, akadakwa, akachanwa chanwa, akamezwa mzima mzima na kichwa chake. Wakasema tuna njaa. Ulimtesa Danieli, leo ukome mama. Ulimtesa Danieli, leo ni zamu yako. Wakamezwa, wakamezwa, Danieli akawa mzima. Halafu maandiko anasema yule mfalme akatangaza akasema, kuanzia leo Mungu wa Danieli ataabudiwa, ambaye tumemwona alimtumaini Mungu wake, hakuacha wokovu. Hata kama tulimtenga, tulimchukia, hakuacha wokovu. Usiache wokovu kijana, mshike Yesu mpaka siku ya mwisho. Endelea kueneza upendo, watu wajue yuko Mungu mahali hapa. Hakuna kukimbia, wachawi wenyewe wakimbie, sisi hatukimbii ng'o hata siku moja. Haleluya!
Amen.
Amen.
Mfalme akatangaza, watu wakajaa kanisani kwa sababu ya kusimama katika imani. Hakukubali imani yake kugeuzwa. Haleluya.
Amen.
Kwa habari ya ufupi, unasoma ile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15 habari ya Sauli. Sauli akaacha upendo wa Mungu, akasikiliza sauti za watu, akaacha maagizo ya Mungu. Maana ukimpenda Mungu utafuata maagizo anayokuambia, anayokuelekeza. Kama mtumishi wa Mungu alikuwa anasema hapa, Mungu anachomuonyesha mimi hawezi kukionyesha kwangu, ni kwake, na hicho ndio anatakiwa atembee nacho, aombe. Nilikuwa na noti kitu mtumishi wa Mungu hapa, kila Mungu anampeleka kufundisha somo la siku za mwisho, upendo na siku za mwisho tulizo nazo leo. Aingie akanyage madhabahu, awaambie watu wampende Mungu, washike, maana Yesu yuko karibu, atarudi. Ukiacha wokovu, Yesu anakukuta umeacha wokovu wako, hautapata taji. Maandiko yanasema Sauli akaacha upendo wa Mungu, akasikiliza watu, maana aliambiwa nenda kangamiza Amaleki wote, waue wote, teketeza ng'ombe zote, teketeza watoto, teketeza wanawake wanaonembua vizuri, teketeza watu wote, teketeza, bakiza nini? Hakuna cha kubakiza. Akasema ndio Bwana tafanya. Alipoenda akaanza kuangalia, akaona ng'ombe mwenye kiuno kinene, asema huyu ng'ombe siwezi kumwangamiza, akamweka kando. Oh, na watu wakamwambia, oh, Sauli, tumemwona pale msichana na macho mazuri, tunaomba usimwangamize. Ni kweli jamani, huyo atakuwa rafiki yetu baadaye, mwekeni pembeni. Oh, Sauli, sikia, tumeona ile familia pale, oh, wana vitu vizuri sana, wana mahindi mengi, wamevuna, wana nyumba nzuri, usiwaangamize. Ni kweli hao sitaangamiza. Akaweka vitu vyote vizuri pembeni, akaangamiza ng'ombe anayechechemea namna hii, ndio akampiga, akamwangamiza, akamwangamiza chini, akamaliza. Halafu kesho yake Mungu anakuja kwa Sauli akifikiria kwamba bado anapenda Mungu, kumbe Sauli ameshaacha upendo wa Mungu, ameshauacha, amegeukia miungu yake mwenyewe kusikiliza watu. Usije ukasikiliza watu, sikiliza Mungu aliye hai. Watu wengine, mtu anayekuja kupongeza kwa kazi ya Mungu na nini na kukupotosha, usije ukakubali kupotoshwa. Shika Mungu wako, mwamini Mungu pekee, huyu aliye hai. Haleluya.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema hivi, Sauli kesho yake anaambiwa, wewe Sauli, Bado hujafanya nilivyokuambia. Akasema Mungu, nimefanya tena, nimefanya hivyo ulivyoniambia. Oh, Samueli tayari neno likampata, anaambia nenda kwa Sauli, ameshaiacha njia yangu, tunabadilisha mwelekeo, tutafute mtu mwingine ambaye ananipenda, twende nyumba ya Yese. Nimeona mtu ananipenda, atakayenipenda atachukia dhambi, atachukia mabaya, hatakubali ushauri mbaya, hatakubali kunifuata mimi tu. Nenda nyumba ya Yese. Tumeshabadilisha mwelekeo. Sauli anaondoka, anaenda kwa Sauli kwenda kufanya kikao. Sauli akasema hapana, wewe sikiliza Samueli, nimefanya yote ambayo nimeagizwa. Wewe akasema sasa, mbona nasikia ng'ombe analia? Nimesikia mwanamke anaenda kunywa pombe baa. Ame huyo mbona umemwacha? Wewe huyo tulimwona ni mzuri sana, ana uso mzuri. Tukasema kesho tuna sadaka ya dhabihu, kwa hiyo Mungu atakubali tu hiyo sadaka. Akaambiwa ngo, Mungu akubali kama umeacha upendo wake, hatakubali hata siku moja hiyo sadaka yako ambayo haina upendo wa Mungu ndani mwake, hatakubali. Oh, Sauli akajitetea, haikuwezekana. Aliwacha upendo wa Mungu wa kwanza aliopewa na Mungu, aliyepakwa na mafuta. Tayari Mungu akageuza akampaka Daudi mafuta. Ndio maana Daudi alitembea na Mungu hata kwenda kumwangamiza Goliati. Wanasema maandiko yanasema wakamshauri Daudi, vaa mavazi haya uende kwenda vitani. Wakamwambia wewe ni kijana tu, hautaweza kupigana naye. Akasema naweza, nampenda Mungu, nitampiga kwa jina la Mungu aliye hai. Haleluya! Hata kama amesomea vita, mimi sijasoma vita, lakini vita mbinguni, huyo Goliati atakufa. Haleluya!
Amen.
Oh, nikomee hapo. Au masimulizi ni mengi. Mungu awabariki.
Amen.